Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mara baada ya kikosi cha Simba kuachana na aliyekuwa kocha msaidizi wa kikosi hicho Thierry Hitimana, zimeibuka taarifa ya kwamba huenda sababu ya kocha huyo kutemwa na mabingwa hao watetezi ni kile ambacho kimetokea katika mchezo KMC dhidi ya Simba kutokana na sintofahamu iliyotokea katika benchi la ufundi. Sasa tumefanya jitihada za kumtafuta kocha huyo na kufanya naye mazungumzo na kutaka kufahamu ni nini sababu ya yeye kuachana na mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyu hapa Hitimana Thierry akifunguka sababu za yeye kuondoka katika kikosi hicho cha Simba.
Hakuna chochote kile makubaliano ambayo tulifikia, kuna vitu ambavyo tulikuwa tulipanga, kwa hivyo tukaelewana tu, hakuna chochote tulikubaliana, ndio maana tunaachana kwa salama kabisa.
Umeridhia kocha? Na pengine labda uzungumze na mashabiki wa Simba wanaokusikiliza hivi sasa, makubaliano hayo yalilenga nini hasa?
Sio lazima niingie ndani, cha muhimu tu hiyo, kama sio tatizo, ilibidi tukae tukaongea, na mimi niko ndo mtu ambaye nimeomba, nikasema basi afadhali tunataka kutoka kidogo nyumbani vya hivyo basi tukaelewana tu vizuri, hakuna shida. Nikiwatakia wote washabiki wa Simba kila la heri huko kwenye siku za mbele, kwa vitu ambao natayarisha kwenye group stage ya Confederation.
Kwa muda mchache huu uliokaa Simba umejifunza kitu gani coach?
Ni vingi tumejifunza, hiyo nikizungumza hapa itaonekana, lakini ni vingi vya kutosha, lakini cha muhimu ni hivyo, ni kuya nipate ya mpira na kuwa na watu na wakati mwingine kuagana nao kwa usalama.
Kuna taarifa kwamba una ofa mezani za Namungo na Azam, hili likoje?
Ni uongo, ni maneno ya watu, ni uongo.
Kwa nini kocha, wakati ni miongoni mwa makocha wakubwa Tanzania kwa sasa?
Sijui basi, huenda muda hujafika. Ikiwa kama nitakuwa na taarifa yote, tawaambia tu, kwa sasa sijakuwa na, ni uongo.
Unaelekea wapi baada ya makubaliano haya kufikia na waajiri wako Simba sasa?
Kuna vitu kidogo nasubiri nitimize, niangalie. Kwa sasa hivi sijakuwa na kitu, naweza kusema kwenda nyumbani.
Unarejea Rwanda?
Naweza nikarejea Rwanda.
Tukutarajie Tanzania hivi karibuni?
Ikiwa kama tapata ofa mzuri naweza nikabaki au nikarudi.
Unaondoka ukiwa umebeba kitu gani moyoni mwako Hitimana kwa muda huu mchache ambao tumekushuhudia klabuni Simba?
Nilifurahi tu kuwa kwa Simba, kipindi nilikuwa nilipitia na watu wa Simba, nilikuwa kuna watu ambao nilijuana nao, ni experience nayo, ni experience nimepata kuwa na timu kubwa. Kwa hiyo nikishukuru wote kwa kweli na nikiwatakia kila la heri.
Mabosi zako waliokuleta Tanzania Mtibwa hawana kocha mpaka hivi sasa, pengine labda umewasitua, unaweza kurudi?
Hapana, mimi sina nao contact. Kitu naona kama wanao tayari wana kocha, mimi najua kuna kitu wanao ni ule nafikiri Mayanga ule alikuwa prison ule yuko pale.
Unakizungumzia kikosi cha Simba unachokiacha hivi sasa?
Kwa sasa nafikiri tuko kwa dynamics nzuri, nafikiri tuna mechi karibu tatu nne tumeshinda. Kwa hiyo kilikuwa cha muhimu ni kuingia nzuri. Kwa sababu kikosi kiko kizuri, nafikiri mwalimu alikuwa na mapendekezo ambaye uongozi utaufanyia kazi, wakiongoza wakipata mapendekezo ya mwalimu kuongeza hiyo nguvu, nafikiri itakuwa bora msiku za mbele.
Coach, kwa kumalizia, hiki ambacho tunakiona leo ni majibu ya kile tulichokishuhudia kwenye benchi la ufundi katika mchezo wenu na Ruvu Shooting?
Hapana, hiyo ni uongo watu walizungumza. Kwanza ni nafikiri hata mwenyewe zungumza ile kitu ni kitu chenye hakikuwa, sijui watu walizungumzia nini. Hiyo kitu hata mimi nilikizungumzia kwanza haikuwa baina ya nani ya benchi la ufundi. Tatizo lilikuwa ni kati ya mwalimu mkuu na refa, cha kwanza. Cha pili, hiyo tokeo lenyewe mimi sikuwa nahusika hata mimi nilikuwa nakaa, sikuwa nahusika, nilikuwa nakaa chini, nilikuwa huko mbali. Kwa hiyo mtu alikuwa anajili huko na meneja na wengine, mimi nilikuwa nakaa chini, sikuwa nahusika na hilo nani, na hilo tokeo. Ndio kama ni uongo hiyo, hapakuwa tatizo kubwa.
Ni Thierry Hitimana huyo aliyekuwa kocha msaidizi wa Simba ambaye ameweka wazi leo kufikia makubaliano, na hii ni kwa mujibu wa karia yake kama ambavyo amethibitisha hapo, hakuna ugomvi kati yao. Amemaliza majukumu yake na sasa anasonga mbele kutazamia Tumie kauli hiyo, ofa zitakazokuja mbele yake zingine,
Ya, na kwangu mimi binafsi hii taarifa haijanishtua ya Simba kuachana na Thierry Hitimana, kwa sababu najaribu kukumbuka namna ambavyo Hitimana alikwenda Simba na malengo ya Simba kumchukua yalikuwa ni nini, na nafikiri majibu yanaweza kuwa rahisi sana kuyapata.
kwamba
Kama utakumbuka, ingizo la Hitimana kwenye benchi la ufundi la Simba ilikuwa ni katika wakati ambao Didier Gomes akiwa kocha mkuu wa Simba alionekana amekosa sifa za kuwepo katika benchi la ufundi wakati Simba ikicheza mechi zile za CAF Champions League. Kwa hiyo maana yake Simba ilihitaji mwalimu ambaye atakuwa anatimiza vile vigezo na sifa zitakazomfanya aweze kuwepo katika benchi, na ndipo ambapo ofa sasa kwa Hitimana ikabidi ijitokeze na akafanya kazi yake kikamilifu kwa muda ambao amefanya. Sasa hivi Simba tayari
wana huyo mtu
wanaye mtu ambaye sifa hizo wanazo, na msaidizi Matola yupo, hajaondoka katika kwenye klabu ya Simba. Tafsiri yake ni kwamba kuna namna ambavyo unagundua kwamba kama matumizi mabaya ya rasilimali hivi yanakuwepo. Umenipata vizuri?
rasilimali watu
Unatumia vibaya rasilimali watu. Kama tayari unaye kocha mkuu ambaye ametimiza vile vigezo ambavyo vilifanya huyu aletwe na msaidizi wake yupo vile vile, hakuna shida yoyote. Nafikiri binafsi hii ni taarifa ambayo cha kwanza haijanishangaza kwa hiyo situation kwa klabu kwa kuitazama klabu ya Simba. Lakini kitu cha pili, unajaribu kuangalia kwa mustakabali pia wa kesho ya Hitimana kwa ajili ya kuendelea kuijenga CV yake katika ukubwa ambao pengine unastahili zaidi. Nadhani kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine sio jambo baya, na haswa ukitazama kwa mfano katika kipindi ambacho tuko nacho, nafikiri nilikusikia hapo umemuuliza juu ya pengine kuwa na ofa kutoka Azam pamoja na Namungo. Unaangalia hizi ni opportunity zipo.
kwake
Azam wanahitaji mwalimu, Namungo wanahitaji mwalimu pia. Inawezekana ikawa pengine tayari ameona kuna dalili katika moja ya hizo sehemu mbili, lakini hata kama hakuna dalili ni vizuri wakati mwingine kutengeneza mazingira dalili ziweze kutokea. Kwa hiyo binafsi mimi namtakia kila laheri Hitimana. Ni maamuzi ambayo kwa kuwa ni maamuzi ambayo yamefanyika pasipokuwa na mgogoro wa aina yoyote, kwangu mimi sioni kama ni maamuzi yenye changamoto yoyote.
Najaribu kumwazia Hitimana kwa timu zote hizi ambazo zimetajwa.
una
Yani hizi labda zinaweza kumhitaji kwa mfano.
Najaribu kuangalia sasa kwa nafasi yake. Kwa mfano ukiangalia Mtibwa wana hali mbaya. Akienda pale atakutana na pressure kubwa sana.
Ambapo kashakwenda mara ya kwanza na palikuwa pana mazingira ambayo kidogo sintofahamu ilitokea,
Si sawa.
yeah.
nakumbuka.
Manake tayari recycle yake haitokuwa salama kama akitaka kurudi.
Ndio.
Azam ni sehemu sahihi ya yeye kupush uwezo wake. Anaenda kuprove kwamba ana uwezo kama akipata nafasi. Lakini pia Azam kwa sasa pressure ni kubwa.
Ni kubwa ndani,
Simuoni kama ni aina ya walimu ambao wanaweza kuhandle ama kuhimili hiyo aina ya pressure. Kwa hiyo option ambayo unaweza ukaiona ni kwa Namungo, ambako utakumbuka alifanya kazi nzuri sana akiwa na Namungo.
Namungo.
Kwa kwangu mimi ukiniambia ni wapi ungemshauri Hitima na angekwenda ambayo angekuwa sehemu salama ni Namungo. Ingawa Namungo pia nakumbuka sina kumbukumbu nzuri kwamba aliondoka katika mazingira gani. Sikumbuki vyema kama aliondoka salama ama aliondoka kukiwa kuna mvutano. Lakini kwa Mtibwa pressure ni kubwa, demand ya timu kubaki ligi kuu ni kubwa, wako katika hali mbaya.
ni kubwa.
Of course Mtibwa wana timu nzuri, wachezaji kwa maana ya kikosi, tofautisha na timu kwa sababu kuna timu na kikosi.
Yeah.
Mtibwa wana kikosi lakini bado hawajaipata timu.
Wana wachezaji wazuri. Ila mimi natofautiana na wewe Priva kwenye hoja ya kwa sababu umesema kwa unadhani Namungo inaweza ikawa ndio sehemu nyingine ikawa sahihi zaidi.
Sahihi
Mi kwangu nafikiri kwa mwalimu ambaye anapenda changamoto. Unajua changamoto ndo zinazomkuza mtu.
mwalimu.
Changamoto ndizo ambazo zitakufanya uwe bora zaidi, uaminike zaidi na uwe imara zaidi. Mi binafsi kama ningekuwa sehemu ya watu wa Hitimana, Azam kwangu mimi nafikiri kama itampa ofa inaweza ikawa ni sehemu sahihi zaidi, kwa maana ya sifikiri kama kwa mfano Namungo alifanya kazi nzuri, kutoa daraja la kwanza mpaka inapanda ligi kuu.
Alitoa daraja la kwanza.
Tayari ameonyesha kwamba katika eneo hilo Hakuna shida yoyote juu ya uwezo wake.
Hakuna.
Tunahitaji kuiona sura ya Hitimana kwenye mazingira ya kuchallenge nafasi za juu ama kuchallenge ubingwa.
Yeah.
Sehemu gani sahihi ambayo inaweza ikamfanya aweze kuwa ni mtu ambaye anahesabika kwenye kuchallenge ubingwa ama nafasi za juu. Nafikiri kwa hizi timu tatu ambazo tumejaribu kuziangalia hapa, Azam inaweza ikawa ni sehemu ambayo ni sahihi zaidi kwenye kufikiria zaidi kuchallenge hizo nafasi za juu. Kwa hiyo
Lakini Jenge, hujawahi kuwaza au kufikiri kwamba Priska, unaelewa kuna aina ya makocha ambao wanaweza kufanya kazi nzuri kwenye mid table teams, kwa maana timu za katikati.
Yeah, na wengine ambao
Mfano mrahisi ni tuende hata kwa wenzetu Nuno Espirito Santo, namna ambavyo aliweza kuifanya ile Wolverhampton kuwa bora.
Sasa wewe unaamini kuna kocha wa mid table team ambaye itakuja ofa kutoka sehemu kubwa atakataa kwa sababu yeye ni wa mid table team?
Akakataa kwa sababu
Yeye anaamini kwamba nikienda pale ni nafasi yangu ya kukua. Kwa hiyo hawezi kuiacha hiyo nafasi, lazima aikamate kwanza.
na kutengeneza CV pia.
Lolote linaweza likatokea. Makocha wangapi tushawaona walikuwa mid table team, lakini mwisho wa siku wamekuwa wamesogea na mwisho wa siku sasa hivi ni makocha wakubwa.
Wamesogea.
Kwa hiyo ushauri wako, ikitokea Azam anamhitaji
Aende.
Aende.
na ikitokea Azam anahitaji kocha, Hitimana angewafaa kwa maoni yako?
Kwa maoni yangu mimi pande zote hivyo hivyo.